Majina naitwa Cecilia Kamwela, ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Bukoba. Kiwanja cha ndege cha Bukoba ni moja kati ya viwanja 61 vya serikali vinavyosimamiwa, kuendeshwa na kuendelezwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kutokana na viwango vya ICAO, kiwanja cha ndege cha Bukoba kipo kwenye daraja la 2C na daraja la 5 la huduma za uzimaji moto na uokoaji. Kiwanja hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1940 na utawala wa kikoloni wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Kina ukubwa wa hekta 36.717 na kiko pembezoni mwa Ziwa Victoria katikati ya manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, mkoa ambao umepakana na nchi za Rwanda, Uganda na Burundi, hivyo kukifanya kuwa kiwanja cha kimkakati na rahisi kuhudumia abiria wa ndani na nchi jirani. Kuanzia mwaka 2008, serikali ilianza kukifanyia maboresho makubwa ikiwa pamoja na urefushaji wa njia ya kutua na kuruka ndege kutoka mita 1200 hadi mita 1500, maegesho ya ndege, barabara ya kuingia na kuondoka ndege kwa kiwango cha lami, ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye vifaa, mitambo na mifumo mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia abiria na mizigo yao, jengo la utawala, jengo lenye kangavuke na maegesho kwa ajili ya magari. Kiwanja cha ndege cha Bukoba ni miongoni mwa viwanja ambavyo hupokea ndege na abiria moja kwa moja kutoka na kwenda nchi za nje. Kina uwezo wa kuhudumia ndege mbili za ukubwa kama Bombardier Dash 8 Q400 na ndege ndogo mbili aina ya Cessna 208 kwa wakati mmoja. Jengo la abiria lina ukubwa wa mita za mraba 1440 likiwa na uwezo wa kuhudumia abiria 500,000 kwa mwaka. Lakini pia lina huduma ya mizigo inayoitwa baggage handling system. Hivyo, kwa kuzingatia uwekezaji wa kihistoria uliofanywa na unaoendelea kufanywa na serikali, ninao furaha kuwataarifu kwamba kiwanja cha ndege Bukoba kinaendelea kunufaika na wingi wa wageni wanaokuja kutembelea vivutio vya kitalii na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana katika mkoa wa Kagera na maeneo ya jirani. Yote hii ni kutokana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia falsafa yake ya diplomasia ya uchumi pamoja na filamu ya Royal Tour ambavyo vimechangia vikubwa wingi wa watalii na wawekezaji wanaotumia kiwanja chetu. Sambamba na mafanikio hayo, sisi katika kiwanja cha ndege Bukoba tunaendelea kutekeleza maelekezo ya kimkakati ya Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Ndugu Abdul Athmani Mombokaleo. Tunapenda kuwataarifu na kuwahakikishia wasafiri na wateja wetu pendwa, mashirika ya ndege na wadau mbalimbali katika sekta ya usafiri wa anga kwamba huduma katika kiwanja chetu zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Pia tumekusudia kuongeza shughuli za kibiashara katika kiwanja chetu pamoja na kuzitangaza fursa za uwekezaji.
Kwa hiyo uwanja wa ndege wa Bukoba umekuwa ni moja ya kichocheo muhimu sana cha kuharakisha shughuli zetu za maendeleo zikiwemo za kiuchumi na kibiashara. Uwepo wa uwanja wa ndege huu, na niseme tu kwamba kuna kipindi kama sasa hivi Disemba, Air Tanzania peke yake inaleta ndege mbili kila siku. Kwa hiyo inasaidia watu kuingia na kutoka, kuja kwa shughuli za biashara, mikutano na masuala mengine ya kijamii. Lakini tunaishukuru wizara, imefanya juhudi kubwa na sasa tunakwenda kuwekewa taa katika uwanja huu ili ndege ziweze kufanya kazi mpaka usiku. Tunawekewa control tower na taa. Hayo yote Ni mambo makubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni sehemu ya uboreshaji mkubwa katika usafiri wa anga.